Do you have confidence in Jesus? That is the sign of faith yako imegrow, imekuwa ndani yake kiasi kwamba kuna ile calmness ulionayo na ule utulivu ambao sio wa kawaida, yaani kiasi kwamba hauna doubt na chochote kwenye hii dunia. Ukiambiwa biashara ya kufeli na kukwama haiwezi hata kudumu ndani yako nusu saa. Even dakika 5 ikikaa nakwambia wewe hujui, yote yanawezekana. Maanake ukikutana na such a people you'll notice these people are joyful people on earth, kwa sababu foundation ni moja, only Jesus Christ. Maanake hawa watu wamejenga imani yao ndani ya Yesu Kristo na sio kwenye ahadi za Yesu Kristo, kwa sababu ukijenga imani ndani ya Yesu Kristo una kila ahadi alizoahidi. Tulianza kufundisha kuhusiana na imani ambao nilikuwa nazungumza foundation hasa siku ile ya Jumanne na Jumatano, na leo nataka niendelee kufundisha kidogo kwa sababu ya future, kwa sababu our main reason ya kuomba maombi haya ni kwa ajili ya Mungu kuongoza safari yako ya uko mbele, especially miezi 5 iliyobaki kumaliza mwaka huu hapa. Mara nyingi sana tunasahau kabisa kwamba kuna vitu ambavyo tulimwamini Mungu from the beginning, na mara nyingi sana huwa tunaacha kuamini pale ambapo tunahisi kwamba Mungu amenyamaza au Mungu amekaa kimya. Na watu wengi sana wanaacha kuamini, wanaanza vitu vingine vipya, wanaanza mambo mengine mapya. But what I know, Yesu Kristo alipokuja alikuwa na mission moja for the past 3 years and a half. Hakuna siku aliye kubadilika mpaka alipo accomplish that mission ya kutukomboa na kutuweka huru. Imagine Yesu angeyumbayumba kiimani kutokana na mazingira aliyokutana nayo, maybe wewe usingekombolewa siku ya leo. Lakini kinachomfanya Yesu Kristo afanikiwe kwenye mission yake, hakuruhusu chochote kizuie safari yake, kwa sababu lengo ni moja. Ukisoma kitabu cha kuanzia Kutoka mpaka Mungu anafia taifa la Israeli Kanaani, utagundua mission ya Mungu ilikuwa ni moja tu, wana wa Israeli lazima wafike Kanaani. Japokuwa walimkosea sana, lakini bado mission ni ile ile, kufika wapi? Kanaani. Ndio maana ukisema Mungu habadiliki, tunamaanisha kwamba Mungu habadiliki, akishaamua ameamua. Ndio maana Ayubu akamwambia kwamba najua waweza kufanya mambo yote na kusudi lako haliwezi kuzuiliwa. Ni uongo wa shetani kwenye maisha yako kwamba wewe umekwama. Devil ana lugha nyingi za kutusaidia na kutuongelesha kwamba your life haina meaningful tena. But nataka nikusaidie jioni leo kwamba maisha yako bado yanaweza kupiga hatua kubwa na ukaleta impact na ukawa powerful na ukawa ni mtu mwenye nguvu na uweza kwenye hii dunia. The last time nakumbuka nilisoma Mathayo 7:23, nilisoma na nilikuwa nafundisha masuala ya imani, kwa sababu leo nataka ni kuelekeze vizuri zaidi, kwa sababu nilichokuja kurealize why most of people wanapata heartbroken. Kwa nini Wakristo wengi wanaumia? Ni kwa sababu Wakristo wengi wanaweka imani kwenye vitu vyao na sio kwa Yesu. Na uwezi kuweka imani kwa Yesu pasipo kuweka imani kwenye foundation ambayo ilimleta Yesu hapa duniani. Kinachokusumbua kila siku unakata tamaa ni kwa sababu unaweka imani kwenye vitu vyako vikitiki, na siku zote vimekataa kutiki kwa sababu anayepaswa kutiki ni wewe na sio vitu. Sasa ni vigumu sana kwa mtu kuelewa kwamba Mungu hakukuleta duniani kwa ajili ya vitu, bali Mungu alikuleta duniani kwa ajili yake. Are we together? Najua unaweza usielewe hapa mwanzoni, lakini utaelewa baadaye. Mungu hakuwahi kumleta mtu kwa ajili ya kuwa tajiri, wala mwanadamu hakuumbwa ili awe tajiri, bali mwanadamu aliumbwa ili amwabudu Mungu Na amiliki kila kitu ambacho Mungu amemweka kwenye dunia. Ndio maana Mungu alikuwa akipita kwenye bustani ya Eden kuzungumza na kina Adam, na kina Adam walikuwa wanakaa kwenye uwepo wa Mungu. Sasa mara nyingi sana wanadamu kishakuja ndani ya Kristo, cha kwanza tunajisahau. Cha kwanza tunajisahau. Kwa nini tunajisahau? Kwa sababu tunavipa vitu nafasi kuliko Yesu Kristo. Na ndio maana kinachotukalisha kwenye kanisa au kwenye maombi sio Yesu, ni vitu. Yaani maana yake nikisema vitu namaanisha our niches or our needs. Ukimuuliza Mkristo kwa nini moyo wake unaumia, atakwambia Mungu hajajibu maombi yake, which is correct. Hata nilisoma last week nikasema kwamba vitu, hope inapochelewa moyo wa mtu ugua. Na nikasema kuna wakati even hope can hurt you. Yaani manake hope is something good but inaweza kumuumiza mtu. Sasa hebu nikuulize swali mojawapo, nini kinakuweka ndani ya Kristo mpaka siku ya leo? Wengi watakwambia I'm in love with God, which is not bad. But most of people amfahamu, mnaweza mkajikuta mmegeuka siku nyingi sana na imani yenu imehama kwa Yesu. Imani yenu ipo kwenye vitu. Nikisema vitu namaanisha kuna vitu unasubiria imani yako ikue. Kuna maombi yakijibiwa ndio imani yako itakuwa. Sasa sijakataa kwamba majibu ya maombi yanasaidia kukuimarisha ndani, but majibu ya maombi huwa hayaongezi imani. Narudia tena, kwa sababu imani haiji kwa wingi wa majibu ya maombi. Narudia tena, majibu ya maombi yanaleta furaha ya moyo, lakini majibu ya maombi hayaongezi imani, kwa sababu hakuna maandiko limesema kwamba imani imewahi kujengeka majibu ya maombi yakipatikana. Ukisoma na Waisraeli baada ya kuvushwa bahari ya Shamu, mlango wa 15, walimtukuza Mungu sana na wakamuita majina yote mazuri. Mungu wakafikiria kwamba imani yao imejenga kwa Mungu, but immediately walivyokutana na njaa au kiu, walikutana kiu, wana wa Israeli wakaanza kucomplain. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba majibu ya maombi hayaongezi imani yoyote kwa mwanadamu. And how many times umeshawahi kujibiwa maombi lakini imani yako haijawahi kukua? The only thing when you get money ni moyo wako una furaha, but sio kwamba imani yako inajengwa. Kwa kama kuna siku unategemea your faith itakuwa Mungu akikujibu majibu yako, ndo siku utagundua umefail. Kwa sababu siku utapojibiwa maombi, the only thing utachokipata ni furaha kwenye moyo, kwa sababu moyo ulikuwa unategemea kitu na kimejibiwa, lakini baada ya muda ukikutana na kitu kingine utagundua kwamba hauna imani, na imani yako huwezi hata kukumbuka Mungu alikujibu maombi, unaanza kucomplain. Wakristo wengi wanafikiria kwamba tukizungumza kwenye kanisa, kwa nini mtu amekata tamaa na kuambia Mungu hajanijibu maombi yangu? Maybe ya majibu ungejibiwa usingekuwa hapo ulipo. Maybe wakati mwingine imani yako ni ndogo, au wakati mwingine imani yako imeshindwa kusupport mapenzi ya Mungu, kwa sababu imani iliyo ndani yako I support your desire, ina support whatever ambacho ni nzuri kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Wale walikuwa masuala ya moyo, mnakumbuka nilikuwa nafundisha hichi kitu. Sasa katika ulimwengu wa roho, imani yako inajengeka kipindi cha shida kuliko kipindi cha raha, according to the Bible. Kwa sababu majaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Kwa mtu ambaye anapitia tatizo, maana yake ana mtaji wa kuongeza imani yake. Imani yake inakuwa wenye anakipitia wakati mbaya. But imani huwa haiwezi kukua kwenye raha. Kwa siku ukijibiwa maombi, imani yako haitakuwa kwa sababu itakuwa kwenye raha. Na kwa sababu imani haijawekwa kwa ajili ya kujibu maombi, imani imekupa nafasi ili uweze kuishi na Mungu na uweze kumove katika mazingira ambayo sio marahisi kwenye hii dunia, watu wa Bwana. Kwa sababu imani yako ndio inakufanya unatembea ndani wakati kuna vitu vimesimama nje. Kwa sababu Mungu target yako ni wewe usife njiani. Okay.
Biblia inasema hivi. Nilikuwa na jaribu kuangalia watoto wa media kama kwa makini, kama tulisoma ile andiko siku ya Jumanne. Nimeahidi nitakuwa na train. Wakati Yesu anazungumzia swala la kuweka msingi kwenye mwamba, akasema kila asikie maneno yangu na kuyafuata atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Mstari wa 25, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaupiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi wake umewekwa juu ya mwamba. Msingi wake umewekwa juu ya mwamba. Kwa maana yake, according to the Bible, mwamba ni neno la Mungu, au kwa lugha nyingine mwamba ni kitu unachokijua ambacho Mungu alimwambia, Yesu alimwambia Petro, kwa sababu umenijua mimi ni nani, nitajenga kanisa langu juu ya mwamba huo, which means for what you ulicho realize, ulichotambua, ulicho discover kuhusu mimi, ambapo milango ya kuzimu alitalishinda. Ukisoma maandiko anasema kujenga juu ya mwamba, akasema chochote kitachokuja hakiwezi kukuondoa, kwa sababu hayo unayotafuta yana season, but Mungu ana season. Narudia tena, Mungu hana season mbaya. Mungu hana nyakati mbaya, but maisha yako inaweza kawa na nyakati tofauti, but God is the same today, yesterday, today and forever. Najua utanisikiliza tu, maybe umefunga, umechoka, kuna watu hawajazoea kufunga mpaka saa hizi, au uko makini, but I'll get some few people that will connect with me very soon. Imani hii inachokufundisha ni level ya juu ya imani, watu wa Bwana. Bado ziko nyingi huko mbele unazoenda na utakutana nazo. Kwa sababu Mungu akikufundisha imani, cha kwanza Mungu atakufundisha kutokuamini kuwa na kitu. Atachokufundisha ni kuamini kuwa na yeye. Wale ambao wamefundishwa na imani na Mungu, wametembea na Mungu, cha kwanza ni watu ambao hawajawahi kuamini kwamba Mungu anaweza akawasaidia kitu. Wamewahi kugundua kwamba Mungu anaweza akakaa na wao. Naomba nirudie tena nilichokisema. Watu wengi ambao wametembea na Mungu, kwanza wamejifunza kujenga imani kwa Mungu kuliko kwenye chochote. Kwa sababu mwisho wa siku utagundua Mungu anaweza akakunyima kila kitu afu akakupa yeye. Alafu kupitia yeye ukapata kila kitu. Okay. Umeshawahi kuimagine imani yako imeyumba mara ngapi? Na maisha yako yameyumba how many times? Maisha yako yanayumba na imani yako inayumba when you are going through some things. Sio kwa sababu una shida, ni kwa sababu ya position ya imani yako, location imani yako ulipoijenga ndio shida inapoanzia, kwa sababu imani ina location. Lazima kuna eneo umejenga imani yako. Ndio maana hicho kitu tu kikiyumba, and wewe mwenyewe pia unayumba, na unajikuta wakati mwingine kurudi kwa Mungu inaweza kachukua muda, kwa sababu unaweza ukawa na Mungu and still unapata heart broken. Kwa sababu one of the thing kanisa linapaswa kujua, kupata heart broken ukiwa na Mungu, it's a mistake. It's a shame. Kwa sababu kwake kuna joy, kwake kuna amani. Mungu ni Mungu mwema, moyo wake haupendi kuwaumiza wanadamu. Biblia inasema haupendi hata kuwahuzunisha. Hii inamaanisha kwamba Huzuni ulionayo na hali ulionayo ya maisha yako haitokani na Mungu, inatokana na location ya imani yako ulipoiweka. Kwa hiyo siku hicho kitu akikutokea, kwa sababu uliweka imani yako kwenye hicho kitu, imani yako, moyo wako umeumia. Hallelujah. And sometimes Mungu anaweza akatutest kwa kutokutujibu maombi au kufanya kama tunavyotaka, ili kutufunulia where imani yetu ipo. Ukimwangalia jirani yako hapo, kuna mahali kuna jambo ameelekea imani, alafu anaipush kwa maombi, but imani yake ipo kwenye kitu fulani. Kwa sababu nikisema imani watu wengi wanaelewa. Anasema mimi namwamini Mungu atanisaidia. Unaweza ukamwamini Mungu atakusaidia, but nguvu ya imani haipo kwa Mungu, ipo kwenye kitu unachoamini kitachotokea. Kwa kile kitu kikishindwa kutokea, it's hard kurudi kwa Mungu, kwa sababu location ya imani yako haijajengwa kwake, imejengwa kwenye vitu ambavyo ndio huo unazungumza ni kama mchanga. Yaani maana yake anything bad kikitokea kwenye maisha yako na hiyo project yako. I know most of you may experience such a thing, whether you like or not. I know you have been experienced heartbroken so many times. I think for the past 5 years sijawahi ku experience heartbroken ya kutokujibiwa maombi. Sijawahi kuwa broken kwa sababu maombi hayajajibiwa. Au kwa lugha nyingine, sijawahi kuacha nikaumizwa na chochote au nikategemea kuna kitu kitatokea. Let me shock you. One of the thing about me and you, the difference ni kwamba I don't pray for my needs. I don't pray for my needs. Ukikaa na mimi kwenye maombi siku kadhaa utagundua maombi nayaomba. I have never prayed for my needs for the past miaka mingi. God can help me this. God, I need this. Yaani maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho nimejifunza kwa Mungu ambacho maybe kuna siku tutakuja kuongea nikuelekeze. Sometimes unabidi tu wewe uishi na Mungu na uendelee mbele. Alafu utaona jinsi vitu vinavyofanya kazi vinavyo happen, kwa sababu anasema yeye wapatia mema wale wafanya nini? Wafanya nini? Wampendao, wamtafutao kwa ajili. Anasema wapatia mema. Ukimjua sana Mungu ndio unapokuwa katika peace. Sasa I don't remember if I've been asking God to give me something. Most of the thing tunafikiria kwamba tunavihitaji, afu tunavikuta vimetokea, kwa sababu ni foundation tunaijenga kwenye imani, kiasi kwamba tunatoka kwenye level ya kubeg mpaka tunakuja kwenye level ya kudeserve to have whatever we have, kwa sababu sisi ni watoto wake. Sasa nachokufundisha hapa ni kitu cha ajabu sana. Unafahamu nikikwambia maandiko unasoma kila siku, lakini anaposema usijenge imani yako kwenye mchanga, kwa sababu ukisoma mstari wa 26 anazungumza vizuri, anasema kila asikia maneno yangu na asiyafanye, kwa sababu imani huja kwa kusikia neno la Kristo according to Romans 10:17, mlango wa 10 mstari wa 17, anasema imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Maana imani haiji tu kwa kusikia neno la Kristo, kwa sababu unaweza ukasikia bado imani yako isikae sawa sawa, but ukishasikia na ukalitenda ulichokisikia, maana automatically unaijenga imani yako kwenye kitu fulani. Nikianza kukueleza masuala ya mtu fulani sasa hivi, nikikwambia mtu ni mwema, nikianza kukuelezea habari zake au mbaya, imani yako inaweza kajengeka kwenye hicho kitu kiasi kwamba siku ukakuta huyo mtu sio mbaya, unaweza kuwa shocked kwa sababu uliamini otherwise. Sasa imagine, anasema anayesikia neno anafananishwa na mtu wa mpumbavu aliyejenga nyumba juu ya mchanga, right? Anasema mstari unaofuata 27, akasema kwamba mvua ikinyesha, yaje upepo, zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake huwa kubwa sana.
Wakubwa. Sasa wangapi wanaomba? Wanamwamini Mungu kwenye maisha yao? Unamwamini Mungu? Do you believe? Do you have faith? Do you have faith in what? Where do you build your faith right now? Show me. Musi jirani yako, imani yako iko wapi? Location. Sasa kama ukisikia neno la Kristo na kila siku unalisikia neno la Kristo, but nguvu ya imani haiko kwa Kristo, kujenga mahusiano yako na Kristo, nguvu ya imani yako inakuwa kuna vitu unategemea kwa sababu umeokoka. Naomba nirudie tena, ambavyo wokovu haujawaambia ukiokoka utakuwa tajiri. Hakuna andiko limesema hivyo. Limesema ukiwa kuna wokovu you become a child of God, and wokovu unakupa right ya kuweza kukupata anything ambacho Mungu aliahidi, kwa sababu wewe ni mrithi wa vitu vyake. Kwa hiyo wokovu tu ukishakupata, kwa sababu wokovu unarudisha mahusiano na Mungu ambaye ilipotea huko nyuma. Lakini vitu vya Mungu tena uvipate kwa wokovu. Hold on. Hold on. Unavipata kwa maisha unaishi na huo wokovu. Manake utii ule unao na huyo Mungu na nao unavyotembea naye, ndio unaanza kuona, unaanza kumexperience Mungu wa wokovu wako. Narudia tena. Kwa sababu anajaribu kusema ni kwamba imani yako ukisikia, ukawa unasikia na kusikia neno la Mungu na ukalitii na ukaliobey na ukaliheshimu lile neno, linachokufanya manake linakujengea foundation kwa Mungu. Manake ile moyo wako unakuwa unamtazamia Mungu kama mwanzo na mwisho wa maisha yako. Manake sio unayoyategemea kuyapokea kwa sababu umeomba. Kwa sababu unayotegemea yanaweza asitokee, but Mungu can show up. Are we together, watu wa Bwana? Lisikilizeni kanisa la Mungu, kwa sababu mara nyingi sana kinachowasumbua Wakristo wengi wanafikiria kwamba majibu ya maombi ndio watawafanya wampende Mungu. Let me tell you, majibu ya maombi kuna wakati yanaweza akafanya ukambetray Mungu. The funny thing, mnadili na Mungu ambaye ana kila kitu, ambaye Mungu hahitaji hela. Kwa ukimkasirikia kwa sababu ya kukosa hela, you are wrong. Na ukimwacha kwa sababu ya mafanikio, you are wrong. Sasa let me train you. Sizungumzii hata failure. Do you think what you believe can happen in your life right now? Would you remain in faith? Sasa tuachane na umaskini. To discuss. Are we agree? If do you have people here? I'm not speaking tongues. Mko rohoni. To discuss what you believe in your company, in your office, in your life. Vikatokea vyote. Would you remain in faith? Kwa sababu faith ina vitu viwili. Inaweza kuondolewa na vitu vibaya, inaweza kuondolewa na vitu vizuri. Kwa tuachane na umaskini. Kwa sababu nikikuangalia hutaki kuwa maskini. Are we together? Sasa leo tuzungumze na watu ni magiant ambao wanataka kuinvest huko baadaye. Watu ambao Mungu anataka kufanya kazi na ninyi, right? Let me ask you, hebu jiulize cha kwanza. Whatever unachotegemea huko mbele kikitokea, would you remain in faith? Ni rahisi kusema yes kwa sababu hujui nguvu ya mafanikio. Ina nguvu kuliko nguvu ya kufeli. Mafanikio yana nguvu sana kuliko failure. Kwa sababu failure itakufanya tu unune. Mafanikio yana amplify every bad things uliobeba ndani and every good things uliobeba ndani kwa wakati mmoja. Mafanikio yanakupa pride. Mafanikio yanakupa power. Are we together? Mafanikio yanakupa kumwona Mungu na wewe mmepishana tu siku za kuzaliwa. Sijui unaelewa ninachosema, watu wa Bwana. Mafanikio yana uwezo ya kuwa na nguvu ya kucontrol na kukuamsha na kukulaza muda wa kutaka kulaza na kukuamsha unataka ulale uamke. Mafanikio yana uwezo wa kukufanya ukaachana ndoa yako. Ukagundua kwamba ulivyooa mwanamke siku na muoa ulikuwa maskini ukuona vizuri. Sijui unaelewa ninachokisema, watu wa Bwana.
We are talking about mafanikio in that level. Wakristo wengi wanajiandaga kwa sababu mafundisho ya kanisani mengi, kwa sababu most of people wamefeli. Ndio maana imani nyingi inafundishwa usiogope kufeli, push yourself forward. But mimi nakwambia ogopa sana kufanikiwa, kwa sababu kama imani yako kuna mahali haina foundation nzuri, there's a day utakuja kurealize wewe hujawahi kuokoka. Okay. Nishaona Mkristo kanunua tu IST. Nunua IST na aina ya gari. Hata muondoko ulibadilika. Sisi naendelea kusema watu hapo. Huyu mtu hakuwa mtu mbaya zamani, ila gari, kwa sababu mafanikio ni gari kwa watu wengi, Wakristo wengi. Na mimi nakwambia kama imani yako haijakuwa katika level ya kuona gari sio mafanikio na kujenga nyumba sio mafanikio, wewe bado imani yako ni ndogo sana. Kwa sababu before hujafikiria kujenga nyumba, kuna mtu anajenga nyumba kama za kwako 5 ndo anaishi mwenyewe. Alafu anaona sio mafanikio na sio mrisi pamoja na Kristo. Imagine unaweza kuamini kwamba mafanikio ni gari, unakuta magari yako unafungua yadi ya mtu gari moja, yani gari ya magari 100, mtu amenunua gari moja na sio mrithi ndani ya Kristo na wala haringi. Kwa sababu watu wengi sana wametrainiwa kufanikiwa kuliko kufeli. Kanisani tumetrainiwa kufeli kuliko kufanikiwa. Ndio maana tunatafuta sababu nyingi za kufeli sana kuliko za kufanikiwa. Hii inamaanisha tukianza kufeli tuna cha kusingizia ni nini na mnavijua. But ukikuona hakuna mtu ambaye anaamini kwamba anaweza akafanikiwa tu kirahisi, kwa sababu mafanikio ni magumu sana. Kwa hiyo maana yake kuna family spirits zinatufuatilia. Village people, they are everywhere. We are surrounded with village people. They try to kill us. Na una historia baba yako na babu yako na bibi na watu kadha wa kadha. Still you believe in God. Wewe hujawahi kumwamini Mungu mpaka siku ya leo unasikia hapa kwamba imani yako kuna namna location ya imani yako umeiweka sehemu pabaya. Wangapi wanaanza kunielewa? Sasa imani yako inaweza isikue ndani ya Kristo. Kwa sababu ukikua, imani ni mahusiano. Ukiambiwa tafuta mahusiano na Mungu, sio kukesha. Kutafuta mahusiano na Mungu ni kujenga foundation ya kumwamini Mungu pasipo kumdoubt kwenye chochote kwenye hii dunia. Maana yake you believe and you trust and you rely in him like anything in this world, kuliko kitu chochote. Yaani maana yake hauna option nyingine zaidi ya Mungu. Maana yake hayo ni mahusiano. Mtu yote unayemwamini sana, kuna mahusiano yapo between you na mtu. Mtu akaambia tafuta mahusiano na Mungu, mtu anaanza kukesha. Mwingine anaanza kufunga. Anasema sasa ni wakati wangu kujenga mahusiano na Mungu. Hayapatikani huko. Imani yako umejenga kwa nani? Unajua Mungu anachotamani nini? Anatamani siku moja ufeli na bado ufurahi na umwambie Mungu hakuna aliye kama wewe. Ninasikia furaha, nimekwama in your presence and you still alive. You're not hearing me. Do you have people here? Unajua mawazo ya Mungu sio mawazo ya mwanadamu. Imagine Mungu anataka siku kuna maombi umeomba hayajajibiwa, uamke asubuhi na umwabudu kuliko siku zote hujawahi kumwabudu, na kumwambia uaminifu wako haujawahi kutokea kwenye hii dunia. Nimetafuta Mungu kama wewe sijawahi kumuona. Imagine anataka mtu ambaye ana mahusiano yake namna, maana akiangalia anachoona ni imani. Ndio maana mara nyingi sana Mungu amekutesti kwa kutokujibu maombi, amegundua hujawahi kuwa na imani na hujagundua kwamba Mungu anakufundisha kukua ndani yake kwa kutokujibu maombi sometimes in life. Kwa sababu Mungu angejibu kila unachokiomba usingemwamini. Okay. Wakati Mungu anamuita Moses mlima Sinai, hivi mje kugundua Mungu anaitaka watu porini? Mungu anaitaka watu kwenye nyama. Yohana aliitwa wapi? Alipelekwa nyikani. Ndio Mungu mnaenda kujenga faith na Mungu nyikani. Maana yake haujui utakula nini, utaamka nini. Una plan ya breakfast, una plan ya lunch, una plan ya dinner.
Yaani maana yake hujai kugundua Mungu watu wote aliwaita aliwapeleka kwenye mazingira hayo. Unajua shida usome Biblia, tatizo unasoma kitabu kurudi nyuma. Nikifundisha watu hiki kitu kipya sio kipya. Ni kwa sababu unasoma Biblia ili umtafute mahali pa kumbana Mungu alichokisema. Nisikilize. Unajua Sauli kwa nini alifeli? Sauli alilelewa mjini. Unaitwaje na Mungu unakaa mjini? Utamheshimuje Mungu umeitwa mahali kwenye kila kitu? How will you respect God? Daudi anapelekwa kukaa kwenye mapango. Afu Sauli anakaa mjini, ameitwa tu, ametiwa mafuta, amepewa tu, amekuwa mfalme from nowhere. Kwa sababu according to Sauli hakutoka kwenye familia maskini. Kwa wale ambao mfahamu, alitoka kwenye familia ambayo ni ya kifalme na familia ya kinabii, yani manake ni chain ya watu wenye mafanikio katika nchi. Then akaletwa na Mungu tu. Ndio maana siku hiyo Mungu anamwambia ukienda kaue watu wote. Akaona Mungu naye vipi? Kuna vitu vya muhimu hapa vya kuchukua, yani kwamba Mungu haoni kuna vitu vinono hapa. Kwa sababu foundation yake kujengwa ndani ya Mungu. Na unafahamu watu wa Bwana, kutiwa mafuta na ukapewa upako wa kumtumikia Mungu haimaanishi ni mtumishi automatically. Kuna process bado unazohitaji. Mafuta hayatoshi. Mafuta sio final. Kwa sababu utumishi sio mafuta ulionayo, ni tabia ulizonazo ndani ya Kristo. How you can react kwenye hard situation and how you can survive alone.